Diamond Platnumz aacha watu midomo wazi huko mtandaoni, ama kwa tafsiri nyingine amewashangaza watu mara tu baada ya kusema kwamba hana uhakika na idadi ya watoto aliokuwa nao, kwa maana ya kwamba wale ambao tunaowafahamu sisi sio hao tu, kuna wengine. Na hii si mara ya kwanza kusikia, utafahamu kwenye interview kabambe kweli kweli ambayo aliifanya miaka michache iliyopita Diamond Platnumz kupitia kituo chake pale Mama Dangote alivyoendewa hewani kueleza baba mzazi, of course, baba mzazi kabisa wa Diamond Platnumz ni nani na mambo mengine kama hayo. Alithibitisha hivyo, lakini pia akazungumza kwa habari ya watoto, idadi ya watoto ambao yuko nao huyu Diamond Platnumz na mambo mengine kama hayo. Na watu wengi sana walishangazwa na hawakuweza kuamini. Sasa hii ni kwa mara nyingine tena Diamond Platnumz amezungumza kwa habari ya idadi ya watoto wake na kusema kwamba hana uhakika, sijui wako 4, sijui wako 5, sijui wako 6, na maana yeye hajui. Je, sisi tutajua? Jambo ambalo limezua gumzo kweli kweli huko mtandaoni na kusema kwamba Diamond, you are not serious. Inakuwaje haufahamu idadi ya watoto wako? Ni kwa nini? Wengine wanasema ukiona hivyo basi hatumi pesa za matumizi, ni watoto ambao wamewatelekeza. Laiti kama angekuwa analipa ada asingesahau. Laiti kama angekuwa anatoa pesa yake kwa hao watoto asingesahau, kwa sababu unajua kabisa pesa inaenda wapi. Ama ndo vile bado wameshikiliwa na mama zao hao watoto na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo comment nyingi sana ambazo zimekomentiwa hapa. Na hayo yote yametokea huko kwenye reality show kabambe ambayo ina trend kweli kweli, pande kuu nne za dunia. Yani ni issue ambayo ina trend, inatazamwa, ina story nyingi sana, reality show ambayo bila shaka tunaweza kusema kwamba haijawahi kutokea. Ni ile ile Young Famous and African ambayo rasmi kabisa tarehe 18 ilianza kuonyeshwa pale Netflix, na kila siku kuna episode kadha wa kadha ambazo zinakuwa zinaonyeshwa. Mule ndani kuna Diamond Platnumz, kuna Zari, mule ndani kuna Nadia, mule ndani kuna Swank Jerry na watu kadha wa kadha ambao wamechanganywa na kuunda kitu fulani vya amazing. Kwa kuna story ambazo wanazipiga just like hivyo, yani kwamba ni reality show means tunazungumza ukweli wako na mambo yote yanayokusibu. Kwa mule ndani kuna Zari na Diamond na wamepata kuzungumzia maisha yao, mahusiano yao, watoto wao na kadhalika. Na hata Diamond pia kupitia Instagram page yake ameposti namna fulani via kupromote ama design fulani via kupromote hiyo kitu ya Young Famous and the African, of course iliyopo Netflix na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ameweza naye kuposti watoto wake na akiwa na familia yake, na akiwa na Zari kule South Africa kipindi kile aliendaga, tukaona zile picha picha wakiwa wanafurahi pamoja, tukawa tunajiuliza yamekuwaje mambo haya? Kumbe bana, ile yote ilikuwa ni vitu ambavyo ni kama ni maandalizi tu ya vitu ambavyo vitapatikana Netflix, sababu Netflix huko kuna sehemu ambayo Diamond anakuwa na familia yake mule ndani, Zari pamoja na Tiffah pamoja na Nillan wote wapo kule. I say, can you imagine Zari na watoto wake wote wameingia Netflix? How about mtoto wa Tanasha? How about mtoto wa Hamisa Mobetto? Hapo ndipo utakapojiuliza mwenyewe. Sasa kuna kipande fulani, kuna episode fulani ambayo Diamond Platnumz aliulizwa kwamba how many children do you have? Yani una watoto wangapi wewe? Yani una watoto wangapi? Akasema kwamba I think I have 4 kids, maybe 5 or 6. Unaona? Akasema nafikiri na watoto 4 lakini labda 5 ama 6. Na akaulizwa kwamba unaowafahamu ni wangapi? Akasema nao wafahamu yeye ni 4. Yani alisema nina watoto 4, labda 5 au 6, lakini ninawafahamu 4 kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo anakuambia kwamba ana watoto 5 ama 6. Hapo kwenye 5 hana uhakika, kwenye 6 pia hana uhakika. Ila anaowafahamu yeye ni 4 na ambao sisi wote tunawafahamu, Tiffah, Nillan, Naseeb Junior pamoja na Dylan ambaye ni mtoto wa Tanasha. Lakini anakuambia hapa iko hivyo, huenda na watoto 6. Na kama nilivyokuambia kwamba si mara ya kwanza, kuna siku kwenye interview pale kwenye kituo chake alipata kuzungumza akasema kwamba mimi nimeambiwa kwamba nina watoto 6. Yani hivyo kuna story kwamba zinaeleza kwamba nina watoto 6, lakini wengine nini, yani bado hajapata kuwafahamu na mambo mengine kama hayo. Mama Dangote pia alishawahi kuzungumza kitu kama hiki.
Kwamba na huyo mwingine ni mkubwa, yani tunaambiwa kwamba kuna mwingine ni mkubwa wa kike pia, ambaye sisi tunafahamu kwamba Tiffah ni mtoto wa kwanza wa kike wa Diamond Platnumz, lakini kuna mkubwa wake, yani Tiffah ana dada yake. Sasa sijui na hao wengine, yani ili kutimia idadi sita, ina maana kuna wengine wawili ni wakubwa afu ndo aje Tiffah ama ni vipi? Kwa kumbe Tiffah si mkubwa kama vile ambavyo tunafikiria sisi. Watu wengi sana huku kwenye comments wamejiuliza kwamba inakuwaje mtu hujui watoto uliokuwa nao, misi hao wengine umewatelekeza au wameshikiliwa na mama zao, ama hautoi matumizi, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mtu kama haukumbuki ama hujui idadi ya watoto, ina maana au wengine hawahudumii. Laiti kama ungekuwa unahudumia ama unalipa ada manini, pesa yako kweli usikumbuke inaenda kwa nani, na hauna uhakika kweli kama huyu mtoto ni wangu, kwa sababu mtu mpaka uhudumie ni lazima una uhakika kwamba hiki ni changu. Kama DNA tushaenda kupima na thibitisha kabisa kwamba hata nikitoa hela ni halali. Hakuna mtu ambaye anaweza kuhudumia kwa kusingiziwa tu kwamba ni mtoto wako bila kuwa na uthibitisho. Kwa ni imekuwa ni mkanganyiko kidogo kwenye hilo swala ambalo aliulizwa kwamba akasema I think I have 4 kids, maybe 5 or 6, yani kwamba I think nina watoto 4 lakini labda 5 ama 6, lakini anasema anaowafahamu yeye ni 4, ina maana hao wawili ili kutimia 6 hawafahamu. Ni kwa nini hawafahamu? Ngoja nikupitishe kwenye upande wa comments ili uweze kujua namna fulani hivi watu walivyowaka na kujiuliza mara mbili mbili, wewe ni mtu wa aina gani ambaye unazalisha tu alafu haujui kutunza, haujui watoto wako walipo, na ni mtu mkubwa kiasi hiko. Hata kama uwe nao 10, 15, just ni wako na ni lazima uwatambue, ujue kabisa walipo, ujue kabisa hii ni damu yangu na mambo mengine kama haya. Sasa huyu hapa alikuja akacomment akasema hajui mpaka idadi ya watoto wake. Lakini unafahamu hii reality show ilikuwa inaenda kwa Kiingereza. Sasa wengine wakawa wanasema kwamba unajua sometimes mtu ukiongelewa Kiingereza unaweza ukawa, yani kwa kuwa ni lugha, laiti kama angeulizwa Kiswahili basi angeenda direct kabisa kwenda direct yani kwenye jibu kwamba angejibu kitu wazi, lakini kwa kuwa ni Kiingereza kwa hiyo ni unajibu yani ile, yani ni kwamba unajibu lakini kwa kuwa hujui unajibu kitu gani, yani una uhakika kwamba hapa nimepatia ama nimekosea, kwa hiyo hata jibu lako pia litakuwa vile vile eti kwa sababu ya lugha. Watu wanasema Diamond lugha ina mzingua na ndio maana hakuwa comfortable kabisa kwenye ile reality show yote. Je, ni kweli? Okay. Huyu alicomment akasema hajui mpaka idadi ya watoto wake. Huyu anasema walai the movies is nice jamani. Awe season 2 please. Mwingine alicomment akasema wataalamu wa namba tushajua wapo 6, wanne wanafahamika rasmi, wawili wapo ila kuna vikwazo bado wakina mama zao. Kwa hiyo anakuambia wataalamu wa mambo tayari wameshagundua kwamba idadi ya watoto ni 6. Kwa sababu hii ya 6 si mara ya kwanza kuitamka Diamond Platnumz. Yani kwa ni kweli 6, ila ndo hivyo wanne ndo anawafahamu rasmi, ila kuna hao wengine ndo bado kuna vikwazo yani hajarasimishwa. Huyu anasema kwamba Mondi wenye Kiswahili anaongea kwa kujiamini ila Kiingereza sasa. Mwingine sasa akasema sasa kama mwenyewe ameshindwa kutambua na watoto wangapi, mimi ni nani nijue? Huyu anasema kama ulikuwaga unamsikia tu kwenye matangazo basi huyu ndio Rasi Simba. Mwingine alicomment akasema lakini Diamond ukimuona anaumiza kichwa sana, haya maisha mi sitaki bana, bora niishie huku huku. Mwingine alicomment akasema jamani, si anyway. Huyu alicomment akasema hata wewe kizungu ilikuwa hapo angekosea kuchanganyikiwa. Unaona, inamaanisha kwamba kizungu kwa ndo maana yani ana uhakika na kitu ambacho anakijibu kwa sababu ya lugha. Wewe anasema ina maana hawatunzi, angewatunza na kulipa ada angewajua anao wangapi. Unaona, kwa anasema kwamba hawatunzi. Laiti kama angekuwa anawatunza hata siku moja huwezi ukatoa tu hela yako afu hujui inaenda wapi, hujui inaenda kweli kabisa huyu ni mtoto halali ama ni vipi, mimi na potezewa tu pesa zangu. Kwa laiti kama angekuwa analipa ada basi angegundua kwamba hao watoto ni wake ama la. Huyu anasema wafanye 10 kabisa. Huyu anasema kwamba Dylan, Nillan, Tiffah na Biriani. Jamani, Biriani ni nani tena? Okay. Huyu alicomment akasema yeye mwenyewe anajua wanne. Da, sasa hao wengine wa kusingizia au ndo Kiingereza cha mchongo. Mwingine alicomment akasema he, na mwingine atakuwa tumboni kwa Zuhura sio muda. Wanasema kila nikijaribu kuhesabu mbona kama hawafiki, au basi wamezidi idadi. Wanasema ujinga sana. Sasa huyo asiyemjua Asiyemjua hapati haki zake za msingi kutoka kwa babake? Yaani anauliza kwamba hao ambao hawafahamu wawili hao ili kutimia idadi 6, ina maana hawapati haki za msingi, hawapati matumizi zile basic needs kutoka kwa baba yake ama ni vipi? Huyu alicomment akasema sasa kama yeye hajui sisi tutajuaje? Huyu anasema, mwingine alicomment akasema kwamba atajuaje wakati anaachia hovyo. Mwingine akasema kwamba mwingine alisema tufanye 12. Huyu anasema yule pale anajua idadi kamili ya watoto wake, ila jamaa kinachomsumbua ni kutofahamu lugha ya Kiingereza vizuri. Anafikiria katika Kiswahili alafu anaongea katika Kiingereza. Anasema kuna muda unaweza ulizwa swali rahisi tu, lakini kutokana na wenge la ngeli ukajikuta hauna uhakika na jibu. Kwa hiyo wengine wamemtafsiri kwamba lugha ndio imemfanya achanganyikiwe mpaka kutokuwa na uhakika ama kutokujua anajibu kitu gani kwa muda huo. Huyu hapa anasema huyu jamaa maisha yake yote drama, anapiga hela zake kupitia drama. Huyu anasema sasa ulikuwa unataka kusimama, ulijua hapo darasani au? Alivyoulizwa swali Diamond alivyokuwa anajibu ni kama ndo fulani hivi alikuwa kama anahitaji hivi kusimama, sijui ndo wasiwasi ama ni vipi, hatuelewi. Kwa hiyo huyu ndo aliuliza hivyo. Huyu anasema sasa kama yeye mwenyewe hawajui, wengine tutawajuaje? Mwingine akasema akimaanisha wanne, ila wangemruhusu ajibu kwa Kiswahili. Huyu anasema sasa yeye hajui, sisi tutajuaje? Mbona mnatuchanganya jamani, maisha yanatuchanganya na nyie tena. Wanasema amekuwa sasa anaona faida ya watoto wafichi tena, miaka ikiongezeka tutajua idadi kamili. Okay. Wanasema wanaume tutafute hela, hata ukiwa hujasoma utajua tu kuongea kimombo kama Mondi. Comment ni nyingi sana. Wanasema kaulizwa swali zuri sana. So you are not sure how many children you have. Akajibu I know four. Unaona? Aliulizwa kwamba una watoto wangapi? Akasema kwamba I think I have 4, maybe 5 or 6. Akaulizwa tena, kwa hiyo hauna uhakika na idadi ya watoto uliokuwa nao? Akajibu kwamba anawafahamu wanne. Unaona, kwa hiyo hana uhakika sawa, lakini anaowafahamu yeye wanne. Kwa wao wengine ni ile labda labda inawezekana na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo jibu liko clear kabisa. Aliulizwa hivyo akasema so, akaulizwa tena, kwa hiyo hauna uhakika, so you are not sure of how many children you have. Akasema I know four. Kwa hiyo watoto wanaowafahamu yeye ambao matumizi anayatoa na kuwahudumia ni wanne ambao anawafahamu. Kwa hiyo hao wengine inabidi mama zao waje watueleze vizuri ili kuwaje kuwaje. Huyu alicomment akasema mshamba huyu ni sawa, anataka kujiona yeye bonge la kichaa. Yaani ni kuuliza una macho mangapi useme hujui au utambue kiki zingine hizi eti 4 na mambo mengine kama anaona kama ni kiki. Huyu anasema alafu Diamond Kiingereza hajui. Huyu anasema baba wewe wazalishe tu, si wanakutegeshea jamani. Huyu anasema ila watoto ni baraka kwa Mungu, ongeza wengine watatu wawe 10, alafu sasa ufungue Wasafi School tumuite Teacher Konde. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Diamond Platnumz amezua gumzo hapa na balaa kubwa mara tu baada ya kusema kwamba hana uhakika na idadi ya watoto ambao alikuwa nao, anawafahamu ni 4, ila pengine wapo 6 au 7 huko ama 5, of course nisiongeze maneno. Amesema huenda wako 5 ama 6, lakini anawafahamu yeye ni 4. Je, wewe katika pitapita zako ulishawahi kusikia story kama hizo kwamba idadi kamili ya watoto wa Diamond Platnumz? Tudokezee na sisi. Lakini how comes baba hafahamu idadi ya watoto waliokuwa nao? Je, wanafichwa na mama zao ama ni kwa nini anahisi hisi kwamba huenda wakawepo zaidi ya aliyokuwa nao? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.